Watu wa nchi hizi mbili za Kenya na Tanzania ametupendelea sana. Ametupendelea kwa sababu ametupa rasilimali asili nyingi sana ambazo wanadamu katika nchi nyingine wanazililia na wanazitamani. Ametupa ziwa Victoria, ziwa la pili kwa ukubwa duniani, na amesema ziwa hili mtalitumia watu wa nchi hizi mbili, lakini na nchi ya tatu ya Uganda. Sisi kwa upande wa Tanzania ametupa ziwa Tanganyika, hapo amesema mtalitumia na wenzenu wa Burundi na Zambia na Kongo. Ametupa ziwa Nyasa ambalo amesema mtalitumia nyewe wa Tanzania na wenzenu Malawi. Ametupa ziwa Jipe, amesema mtalitumia ninyi wa Tanzania na wenzenu wa Kenya. Ametupa ziwa Chala, amesema mtalitumia wa Tanzania na wa Kenya. Ametupa sasa mto Mara vile vile ambao amesema utaanzia Kenya lakini utatiririka na kuja Tanzania na kuingia kwenye ziwa Victoria ambalo hilo hilo pia linatumiwa na Wakenya. Ametupa asilimia zaidi ya 20 ya maji safi duniani. Naomba nirudie, wataalamu wanabishana, wengine wanasema ni zaidi, lakini zaidi ya asilimia 30 ya maji safi, asilimia 20 ya maji safi duniani yamo katika eneo hili la nchi zetu, ikiwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa na mito yote hii tulionayo mikubwa, Rufiji, Ruaha, Wami, Mara na kwingineko. Tunayo neema kubwa sana. Ametupa mbuga kubwa ya Serengeti ambayo pia ipo katika nchi hizi mbili. Ametupa Ngorongoro, ametupa mandhari nzuri na hali ya hewa ya kupanda mazao yote unayoweza kupanda: kahawa, chai, alizeti, mahindi, maharage, kila kitu. Nataka mjue kwamba kuna baadhi ya nchi duniani una uwezo wa kupanda zao moja tu au mawili. Kuna baadhi ya nchi duniani mvua zinanyesha kwa siku 6 tu katika mwaka. Sisi tuna bahati, ukichanganya siku zote mvua zinanyesha, wakati mwingine ni miezi 4 mfululizo kwa mwaka, ukichanganya siku zile. Kuna nchi zinapata mvua siku 6 tu, na katika hizo sita wanakinga na kuhakikisha maji yote hayapotei ili wayatumie mwaka mzima. Sasa neema hii tumepewa na Mwenyezi Mungu kwamba tuna maji mengi, tuna ardhi nzuri yenye rutuba, tuna vivutio vingi vya utalii, tuna milima, mlima Kilimanjaro, mlima Meru, kila kitu. Tena hapo hatujaenda kwenye madini na mambo mengineyo mengi. Sasa ametupa urithi wa dunia tuushike sisi kwa niaba ya dunia, kwa sababu ile Serengeti ni urithi wa dunia, lakini ameamua kutukabidhi sisi watu wa eneo hili tuulinde, tuutunze, tuuhifadhi na tunufaike nao, pamoja na kwamba ni urithi wa dunia. Lakini pia Mungu ametupa maarifa makubwa ya kuweza kutambua thamani ya rasilimali hizi. Naamini kwamba kuwepo kwa commission ya bonde la Ziwa Victoria, kuwepo kwa mkataba kati ya Tanzania na Kenya wa uhifadhi na ulinzi na matumizi ya maji ya mto Mara. Mimi naamini kuwepo kwa taasisi mbalimbali katika nchi zetu zote mbili, taasisi zinazohusika na ulinzi wa rasilimali hii. Mimi naamini kuwepo kwa Mara Day na maana yake, haya ndiyo matumizi ya akili kubwa na maarifa aliyotujalia Mwenyezi Mungu. Bila mto Mara ustawi wa Ziwa Victoria utatetereka. Wote tunajua kwamba bila mto Mara hakuna mbuga ya Masai Mara, hakuna mbuga ya Serengeti. Bila mto Mara hakuna utalii. Bila mto Mara hakuna uchumi, hakuna kilimo, hakuna ufugaji, hakuna mapato ya fedha za kigeni. Bila mto Mara, hii hali nzuri tunayoiona na mandhari nzuri ya hapa Tarime na mkoa wa Mara kwa ujumla itakuwa haipo. Kwa hiyo mto Mara ni mhimili Wa utalii wa nchi zetu zote mbili. Mto Mara ndio unafanya tupate fedha za kigeni. Mto Mara ndio unafanya nchi zote hizi mbili zijulikane na ziwe na sifa ya uzuri huko duniani. Kwa hiyo ulinzi wa Mto Mara na kuhifadhi Mto Mara ni swala la kufa na kupona, si swala la kubembelezana, si swala la mzaha, ni swala la kufa na kupona. Huko nyuma mtakumbuka wakati wa utawala wa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, kuna kipindi alisema tuwe na kilimo cha kufa na kupona, na sisi tunasema leo kwamba ulinzi wa Mto Mara ni swala la kufa na kupona, na halina mzaha, halina kubembelezana. Sasa sisi kama serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutatimiza wajibu wetu katika kulinda na kuhifadhi Mto Mara na bonde la Mto Mara. Tunazo sheria mbili, sheria ya mazingira ya mwaka 2004 ambayo inatoa mwongozo wa namna ya hifadhi ya vyanzo vya maji na mito na kingo za mito, lakini tunayo sheria ya rasilimali maji ya mwaka 2009 ambayo pia inatoa maelekezo na mwongozo wa namna ya kuhifadhi na kutunza rasilimali maji. Sisi kama serikali tutaendelea kujenga uwezo wa kutekelezwa kwa sheria hizi, na hasa uwezo katika serikali za mitaa, kwa sababu mito hii haipiti huko kwenye serikali kuu. Mito hii inapita kwenye mamlaka za serikali za mitaa, kwenye vijiji, vitongoji, kata na halmashauri. Kwa uimara wa serikali za mitaa ndio utatuhakikishia afya na ustawi wa Mto Mara. Naomba nirudie, uimara wa serikali za mitaa katika kutunza na kuhifadhi mazingira ndio utatuhakikishia afya na ustawi wa Mto Mara. Ndio maana wenzetu kutoka Narok wamekuja, ile ni serikali ya kaunti, na wenzetu kutoka Bomet wamekuja, na mamlaka hapa ya mkoa wa Mara pamoja na halmashauri zetu pia wamekuja. Hii shughuli inaandaliwa, inashirikisha serikali kuu, lakini hasa hasa wadau ni serikali za chini huko kwenye local government. Sisi kama serikali ya Tanzania tutafanya ya upande wetu katika kuhakikisha kwamba makubaliano tuliyowekeana katika kuhifadhi na kutunza Mto Mara tunayatimiza. Nyinyi mnafahamu kwamba nimetaja hapo awali mito na maziwa ambayo yanapita kati ya nchi hizi mbili, lakini ni Mto Mara pekee ndio wenye siku yake. Hamjawahi kusikia siku ya Mto Rufiji, hamjawahi kusikia siku ya Mto Kilombero, hamjawahi kusikia siku ya mto au siku ya Ziwa Jipe au siku ya Ziwa Chala au siku ya Ziwa Natron au siku ya Ziwa Victoria. Hamjawahi kuisikia, pamoja na kwamba haya ni transboundary water bodies. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umuhimu wa kipekee wa Mto Mara. Ndio maana tumeuwekea siku yake. Ndio maana kuna makubaliano kabisa na mkataba wa nchi hizi mbili wa kutunza na kuhifadhi na namna ya kutumia rasilimali maji ya Mto Mara. Kwa ni mto wa kipekee. Sisi imani yetu ni kwamba wenzetu wa Kenya pia na wenyewe wana sheria, kanuni, taasisi na mifumo ya kuhifadhi Mto Mara na bonde lake. Lakini sisi tunafurahishwa mpaka sasa na jitihada za serikali ya Kenya za kuhifadhi na kutunza Mto Mara na bonde lake. Kwanza ni kudhibiti ukataji miti wa hovyo katika eneo la catchment kule kwa wenzetu Kenya, lakini eneo la bonde zima la Mto Mara. Tumebaini kwamba kuna ukataji miti ovyo kwa ajili ya mkaa, kuni na ujenzi wa nyumba. Tunataka haya mambo mamlaka zinazohusika ziyadhibiti. Tumefurahi sana, tumefurahi kwamba tumepanda miti jana na leo tumeweka kingo, na mimi natoa rai sasa kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na halmashauri ambapo bonde hili linapita Tuhakikisha kwamba tunapanda miti zaidi rafiki wa mazingira katika bonde la mto huu, lakini vile vile maana kila kaya katika eneo la bonde la mto huu ipewe idadi ya miti inayoweza kuipanda, miti rafiki kwa mazingira, na tuweze kufuatilia kuhakikisha kwamba miti hiyo inapandwa na inastawi. Lakini vile vile tuhakikisha kwamba tunakuwa na kumbukumbu na takwimu sahihi na za kutosha kuhusiana na vyanzo vya maji kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na maendeleo. Wenzetu wa Wizara ya Maji kupitia mamlaka za bonde wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba kila mtumiaji maji anapata kibali cha matumizi ya maji, lakini nafahamu kwamba bado kazi kubwa inahitajika ya kuhakikisha kwamba kweli watu wanapata vibali sahihi vya maji na wanatumia yale maji waliopangiwa kwa mujibu wa vibali vyao. Kuna baadhi ya maeneo nchini mimi nimetembea, nimekuta ni watu 10% tu wanaotumia maji ndio wenye vibali vya matumizi ya maji.